Eneo lile lina mashamba makubwa ya miwa na karibia wananchi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wanafanya kilimo cha miwa, na mtakumbuka kwamba eneo lile liko pembezoni mwa kiwanda chetu cha sukari cha Mkulazi. Kwa hiyo kiwanda cha Mkulazi kinaubia na Shima Security. Hili ni shirika la ulinzi ama ni kikosi cha ulinzi ambacho kiko chini ya jeshi letu la magereza. Kwa hiyo wao ndio wanafanya shughuli za ulinzi katika maeneo yale. Kwa siku ya tarehe 10 vijana wawili wa kifugaji walitaka kuingiza mifugo katika eneo lile la mashamba ya miwa. Bahati nzuri vijana wetu walifanya kazi nzuri ya kuwadhibiti na kuwakamata. Na utaratibu, ukikamatwa kule kuna faini ambayo imewekwa unalipishwa. Kwa hiyo walilipishwa faini na mifugo yao ikaachiwa. Kwa bahati mbaya, siku ya pili vijana wale wakarudi kwa lengo la kutaka kuja kulipiza kisasi kwa wale vijana ambao wanafanya shughuli za ulinzi. Kwa hiyo wakati wanarudi wakafanikiwa kumjeruhi askari mmoja wa Shima Security, lakini baada ya kumjeruhi askari wa Shima Security, pembeni kulikuwa kuna mzee ambaye ametoka na shughuli zake nyingine huko, naye alikuwa amekuja kupata huduma ya kunywa maji. Kwa hiyo baada ya kumjeruhi yule askari, wakaja wakamjeruhi na huyu mzee Koba Adrian ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 56. Walimjeruhi, na baada ya kumjeruhi alikimbizwa hospitali, na wakati na nyakati za usiku alifariki dunia. Nimesikitishwa sana na vitendo hivyo vya baadhi ya wananchi na raia kujichukulia sheria mkononi, lakini vile vile nimesikitishwa sana, ama sisi kama wilaya tumesikitishwa sana na vitendo vya baadhi ya wananchi kuvunja sheria, lakini wanapochukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, basi na wao kurudi kutaka kulipiza visasi. Nimetoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanatafutwa popote pale walipo vijana hao wawili ambao wamehusika na tukio hilo, na niwaahidi watu wa Mabana, niwaahidi watu wa Mbigiri, lakini niwaahidi wana Kilosa ni kwamba popote pale walipo mkono wa sheria utawafikia na tutawatia mkononi kwa jitihada na mikakati ambayo imewekwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa sasa hivi, mpaka kuchomoka na ukaweza kukimbia kwenye mikono ya sheria umefanya kazi kubwa sana na pengine haitaweza kutokea. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba wananchi wa Mbigiri lakini wana Kilosa kwa ujumla kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko makini na tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi, lakini vile vile niendelee kuwaomba kuto kujichukulia sheria mkononi. Vyombo vipo, lakini pia taratibu zipo, miongozo ipo, sheria ipo. Pale wanapokoseana ama mmoja anapoonekana kwamba kukingiuka kwa namna moja ama nyingine, basi ni vyema mkondo wa sheria ukachukuliwa. Serikali ya wilaya tutaendelea kuhakikisha kwamba amani, ulinzi na usalama unaimarishwa siku hadi siku, hasa kipindi hiki ambacho tuko nacho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutahakikisha kwamba kila raia na kila Mtanzania na kila mwana Kilosa anaendelea kubaki salama. Kwa hiyo niwatoe hofu watu wa Mbigiri, sababu kumeanza kutengenezwa taharuki na wakati mwingine pia kuwapa hofu wananchi wetu pengine kwenda kufanya shughuli zao za kilimo. Hali iko shwari na kuko salama, na nashukuru jeshi la polisi limefanya kazi nzuri sana. Jana karibia kutwa nzima lilikuwa huko na sisi tulifika huko kuona namna ambavyo hali imeimarishwa. Lakini niwashukuru pia wenzetu hawa wa shirika la ulinzi kupitia Shima Security kwa namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo mara nyingi huwa yanaleta watu kutofautiana, hasa katika eneo lile la mashine ile ya umwagiliaji. Mara nyingi huwa wakulima wanatofautiana kutokana na utoaji wa huduma, pengine nani hutamani afanyiwe mwanzo, nani akachelewa. Wote mnafahamu kwamba kipindi hiki ni cha kiangazi na kila mmoja anatamani kuona ustawi wa eneo lake ambalo anafanya shughuli za kilimo ukiimarika kabla ya jua kuchanganya zaidi. Kwa hiyo niwaombe wakati wanapopokea huduma, lakini vile vile niwaombe na ndugu zetu wengine ambao wanatoa huduma kwenye maeneo yale, kwa maana kule kuna wakulima, kuna wafugaji, wote kila mmoja kutulia kwenye maeneo yao na kuheshimiana, kwa sababu sio vizuri sasa hivi kuonyesha kwamba kuna tofauti yote ambayo haina msingi wowote. Mashine ile ipo na mashine ile inatoa huduma kwa watu wote, lakini vile vile mashine ile lazima ilindwe. Sasa kutokea wengine kutaka kuihujumu ni kutaka kurudisha nyuma jitihada za wakulima wenzao, lakini pia ni jitihada za serikali.